Ahmed Ally, baada ya utambulisho wa beki huyu kutokea Afrika ya Kusini, labda pengine leo anatambulishwa nani? Maana tayari promo zimeanza kule mitandaoni. Ahmed Ally, leo anatambulishwa nani kaka?
Leo tunakwenda kumshusha ndugu yake na N'Golo Kante, yule CASEIDO niliyekuambia tuna mchezaji ana kiwango kama cha CASEIDO. Leo ndio tunamshusha. Leo mchezaji tutakayemtambulisha ubora aliyokuwa nao, namna ambavyo anatisha, akisha tua tu nchini Tanzania huyo mchezaji, kisiwa cha Pemba na Unguja vitaungana, visiwa vinaungana, mshtuko wa kidunia huo, visiwa vinaungana.
Ndio.
Akitua huyo mtu leo hii Jumatano tunamtambulisha huyo mchezaji huyo, ndio watu watalala nje.
Aya, asante, asante Ahmed Ally. Bwana, leo anatambulishwa mchezaji ndugu yake ama kopi yake na N'Golo Kante.
Unajua kwa Ahmed na Simba haya maneno sio mageni hapa mjini. Miaka yote minne ambayo Simba wamekosa trophy ya ligi, yani alikuwa maneno hayo hayo, anakuja mchezaji hivi, anakuja hivi, mwisho wa siku kama hivi wanaishia kuwafukuza. Kwa mfano mtu kama Debora Fernandes Mavambo ambao wamempa thank you. Msimu ulioisha yeye alisema kabisa kuna walipokuwa wanafanya mazoezi kwa pembeni kuna kama bahari ilikuwa inawalazimu wale wavuvi wasimame, wasimamishe shughuli zao kwa ajili ya kumshuhudia Mavambo anavyocheza. Unaelewa? Vile vile kwa Okejepha, huyu bwana MVP na Nigeria kwa Jeje Okocha sijui.
Kwa maneno ya Ahmed hayatishi.
Yani mwisho wa siku sasa hivi unajua hata wana Simba wenyewe wanataka kuona vitendo sana kuliko maneno.
Kwa maneno ya Ahmed ni kama simba mwenye mapengo ang'ati.
Yani washabiki wameshazoea. Sasa hivi unajua inafika wakati hata washabiki wapinzani wao hata ashuke mchezaji gani, otherwise hawajawahi kumuona, watakwambia tu tushazoea maneno hayo. Kwa hiyo sasa hivi vyuma ambavyo wanasema vinavotua vitue na vije kuonesha iko kinachozungumzwa kwa vitendo
Leo wanatambulishwa wachezaji wa thank you rafiki yangu.
kabisa.
Yanga Afrika pale tanki.
The Tank Bongo.
The tanki shughuli yake ilikuwa haitoshi kabisa kusalia Jangwani Mnolela.
Mchezaji mzuri, mchezaji ambaye kila timu inataka kuwa na mchezaji kama Khalid Aucho.
Sio kweli bwana.
Kabisa, yani kila
Mnolela kila timu duniani Tanzania.
Tanzania, nafikiri Tanzania.
Yaani Tanzania kila timu inatamani kuwa na Khalid Aucho.
Wanatamani kuwa na mchezaji kama Khalid. Khalid unajua Khalid ni mchezaji mzuri sana sana sana.
Zaka za kazi asikusikie hii.
Nafikiri Young Africa wao wamefanya maamuzi ambayo Maziko kwao wameona ni sahihi kwao.
Lakini kwako?
Mimi kwa sababu kama mimi ni kwa sababu labda kwa sababu pia namkubali sana Aucho. Kwa hiyo naweza nikasema kwa miemko yangu tu mimi ningekuwa mimi hapa sasa ndo kiongozi labda au kocha mimi labda ndo nafundisha Yanga, ningetaka kubaki naye.
Wewe ndo mtu wa mwisho. Ungembakiza?
Kwangu mimi ndo maana nasema kwa sababu pia namkubali Khalid Aucho.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ningeweza kubaki naye kwa sababu naamini hata kama umri umesogea bado alikuwa, kwa sababu hata nikikuuliza wewe Maziko, Khalid alikuwa anacheza vibaya Young Africa, utanijibuje? Sasa anacheza vizuri.
Nilikuwa naona kuna muda anapiga vikonga yule
Lakini alikuwa, unajua ukitaja wachezaji muhimu Yanga watatu, Khalid umkosi kwenye kumtaja. Ndio maana nasema kwangu mimi nilikuwa naona bado ana uwezo wa kuendelea kucheza ndani ya Young Africa, lakini
ndani ya Yanga Afrika. Dili la kwenda Singida kama litatiki itakuwa ni kama hali nzuri ama usajili mzuri kwa Singida Black Stars.
sana na nafikiri Gamondi kwa sababu ameshamfundisha, anajua kwamba ana kitu ndani yake, ndio maana ameamua kumchukua yeye.
Ni level yake lakini Aucho.
Bwana nile Khalid sasa hivi anakoelekea ni ndo hizo timu ambazo anataka sasa hivi anaenda mwishoni, kwa sababu Khalid wa leo hawezi kwenda sijui useme Misri wapi kama tulivyokuwa tunaambiwa mwanzo, kwa sababu wenzetu timu za nje zinaangalia sana pia na age ya mtu, kwa sababu yeye mwenyewe Khalid hadi anakuja Yanga alikuwa timu zake ya mwisho alikuwa nafikiri ya Misri kucheza.
Ndio.
Sasa kusema tena akatoka Yanga kwenda nje uongo. Nje wenzetu wanaangalia huyo umri pamoja na kiwango pia. Sasa kwenda Singida nafikiri ni move nzuri. Yaani Aucho kama katoka Yanga imeshindikana kwenda Simba, angeipata Singida, Azam zote si okay, kwa sababu ni timu ambazo pia zinacheza kimataifa. Na Khalid nafikiri Gamondi atakuwa katumia sana ushawishi wake kuweza kumshawishi.
Ndio.
Kwamba okay, Alidi nakuhitaji wewe, najua utanisaidia.
Okay.
Una umuhimu kwangu, njoo kuna nafasi yako.
Ndio.
Na Singida kwa haya mashindano wanaenda kucheza wanahitaji sana, kwa sababu hii ndio kwa mara yao ya kwanza wanacheza Black Star mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Wanahitaji sana uzoefu wa watu kama akina Aucho, umeelewa, kwenye timu yao. Ndio maana
Sawa, forget about Singida Black Stars. Turudi Yanga Afrika ambao wao baada ya kumwacha Aucho wamemwongeza Azizi Andambwile kandarasi mkataba, ambaye anacheza eneo hilo hilo la Khalid Aucho.
Musa Baraka mkataba
Ni mtu sahihi kuziba nafasi hiyo ama sajiliwe mtu?
Huyu sio mtu wa kuziba, huyu ni wale wachezaji wa kuongeza kikosi kiwe kipana. Hiyo ipo wazi kabisa kwanza.
Sio wa kikosi cha kwanza kucheza Yanga Afrika Azizi Andambwile.
Hapana, sisemi kwamba haiwezekani au hawezi. Yaani kwa sasa hivi hata ukiambiwa mtu yoyote tu, ukiambiwa kikosi cha Yanga, taja kikosi cha Yanga, hakuna atakayemwanzisha Andambwile. Kwa hiyo Azizi kwa sababu tu ya squad iwe kubwa depth, lazima utamsajili. Na yeye kwa sababu hana madhara, kwa sababu ni mchezaji wa ndani.
Ndio.
Sasa mchezaji wa ndani siku zote ya kuzuii nafasi ya wewe kusajili watu wengine. Hao tunajua hawana idadi eti mwisho 12, wao tu idadi ya mwisho tu ya kikosi ndio inakuwa mwisho hapo. Ila kama anaweza kuwa ndani ya hao wachezaji 30 unawasajili kwenye msimu, Azizi ana katika wachezaji 12 wa kigeni wale 18 wote Azizi ashindwa kweli kuwepo mso kweli. Na Azizi nafikiri wanamtazamia tena kwa sababu msimu ulioisha kijana kupata nafasi sana ya kucheza kwa sababu ya majeraha ambayo aliyopata. Sasa sometimes Yanga nimewafuatilia sana, ni watu ambao wakati mwingine wana kitu kinaitwa utu sana. Tumeshakutibia umepona, sasa si vyema tu kukuondosha wakati hatujaona umerudi vipi. Kwa hiyo lazima kijana akapewa nafasi ya pili ya kujiuliza. Usije ukasema mimi niliumia sikupata nafasi ya kuonesha kiwango changu na nini. Kwa hiyo Yanga wamemtibia, alivyopona wamempa na nafasi, kandarasi kabisa. Bwana haya, jiulize tena. Sasa kama akishindwa sasa hapa kujitetea mwenyewe, watu ndo wanakukata sasa.
Sawa, bwana, kuhusiana na Faisal kwenda Yanga mambo yameendelea, kwenda Simba mambo yameendelea kuwa ya moto kweli kweli kwa upande wa Azam FC, na Thabiti Zakaria, afisa habari wa Azam FC, ana ujumbe kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao hivi sasa wanakwenda ama wanajiandaa kwenda Azam kupeleka bid rasmi kwa ajili ya kumnunua Faisal. Kwani zaka za kazi unawaambiaje Simba?
Wakati wanakuja, kabla hawajafika kwetu, wajiandae kwamba wahakikishe sisi hatuna baya. Wakija mezani hatutofanya kama Singida. Singida ni Singida, lakini uhitaji wetu, kwa sababu tunabidi kwanza tupate bilioni 1 kuwapa Yanga. Hiyo lazima itoke humo humo. Yaani si hatuwezi kuuza mchezaji hela nyingi akachukua Yanga. Sisi hatuwezi kufanya hivyo.
Ndicho ambacho kinawatesa Azam, kwamba hawawezi kumuuza mchezaji afu fedha nyingi ikaenda Simba, kwa lazima iwe ni thamani yake ni bilioni 2.5, ili wakitoa moja kwenda Yanga wenyewe wanakuwa wamekusanya pesa nyingi zaidi, bilioni 1.5 imebaki.
Kwanza mimi nilichopenda kwenye mahojiano yako na Sabiti ni kukiri wazi kwamba kile kipengele cha B1 kipo. Kwa sababu unajua kilikuwa kinawachanganya sana watu kwamba iko kipengele ni kweli, maana kikizungumzwa tu upande wa Yanga watu wanaweza wasiamini. Lakini yeye kaweka wazi kipo, si ndio? Issue kwamba akiuzwa huyu mchezaji kama B1 hawezi kukubali. Sasa mantiki yake nini? Lazima watoe kuanzia, unaona akasema hawezi na wakakubali pia Yanga wapate nyingi kuliko wao. Sasa ukipigia hesabu manake at least Simba kama wanamhitaji wawe kuanzia labda na bilioni 3.
Bilioni 2.5 ili wao wachukue 1.5.
Ndio maana nakwambia kama 3, nikiwa namaanisha vipi usajili wa Tanzania, si unajua na mchezaji naye inabidi achukue.
Hiyo nyingine tena.
Si ndo nasema hiyo sasa ya Fei mwenyewe.
Bado mshahara huko
Umeelewa? Ndio maana nakwambia takriban 3, ambao kwa akili tu ya kawaida unaona ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa sababu kwa tetesi ambazo tumezisikia kwamba kuvunja mkataba wa Faisal ni bilioni 1.3, bilioni 1 milioni 300, si ndio? Wewe unafikiri kwa Simba hapo maziku inakuwa rahisi ipi? Hii hapa ya bilioni 2.5 au huku kwenye mkataba? Kwa hiyo Simba anachukua dola 500,000 tu, wanampa mchezaji la akaenda akavunja mkataba kama wanamhitaji. Sasa inabidi Simba wapite mlango huu na point 3, kuna dola 500,000 pale.
kwenye bilioni 1 hiyo. Alafu manake Azam asipate wala Yanga asipate.
Azam watapata, si ndio wakivunja mkataba ila sinaingia kwa akaunti ya Azam.
Atapata kutoka wapi wakati wa bilioni 1? Hiyo bilioni 1.3.
Hiyo sasa ndo atajua yeye na mkataba wake na Yanga.
Kama ndo ulikuwa hadi ukivunja mkataba,
Kwa ungekuwa msimamizi wa Fei ndo ungemshauri hivyo.
kama anataka kuondoka Feisal ndo wapite huku ndo rahisi kuliko hapa. Hapa mezani pagumu, ila huku ndio rahisi.
Sawa. Bwana.